Unatusikiliza huko hapo njiani na una tatizo kwenye mwili wako, una uvimbe kwenye mwili wako, una ukimwi kwenye mwili wako, una kansa kwenye mwili wako, una vidonda vya tumbo vinakusumbua, una kansa, una kifua kikuu kinakusumbua, una tatizo la miguu, una tatizo la macho, kwa jina la Yesu Kristo ninanyosha mkono wangu hapo ulipo, ninanyosha mkono wangu hapo ulipo kwenye tatizo lako, nanyosha mkono hapo ulipo ukiwa umejiunganisha kwa imani, kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Hapo hapo ulipo chumbani umepiga magoti, hapo hapo ulipo njiani, hapo ulipo kwenye biashara, hapo hapo ulipokaa, funguka hapo kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kila tatizo ulilonalo hapo hapo ulipo, hapo huko uliko, hapo ulipo, hapo ulipo, naamuru tatizo ulilonalo liondoke kwa jina la Yesu, liondoke kwenye viungo vyako, liondoke kwenye mwili wako, liondoke kwenye afya yako, liondoke. Kila ugonjwa una jina, kila tatizo lina jina. Nami wakati huu, wakati nikiendelea kuombea, nataka unayenisikiliza au unayetufuatilia huko chumbani kwako, huko njiani, huko hapo ulipo, weka mkono kwenye tatizo lako dakika hizi na uweze kujiunganisha na sisi kwa imani, kwa imani tu, kwa sababu kwa imani kila kitu kiliumbwa. Hapo ulipo ukiwa umejiunganisha na ibada hii, pengine uko nyumba ya tatu kutoka hapa kanisani, au uko mahali popote tu natusikiliza wakati huu, weka mkono kwenye tatizo lako. Nataka nikaombe dakika chache hizi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Pengine unatufuatilia kwa njia ya skrini yako, unatufuatilia kwa njia ya simu yako, unanisikiliza kupitia laptop yako au media yoyote unaendelea kufuatilia. Ninaamuru kila tatizo ulilonalo liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila tatizo toka kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tatizo ulilonalo na liamuru liondoke kwa jina la Yesu. Upako unaofanya kazi hapa ufanye kazi kwako kwa jina la Yesu. Ufunguliwe hapo ulipo kwa jina la Yesu. Upokee uponyaji huko uliko kwa jina la Yesu. Pepo zitoke ndani yako sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nchi yoyote, nchi yoyote, taifa lolote, unapotufuatilia wakati huu, funguliwa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Uliyefungwa uchumi, uliyefungwa baraka, uliyefungwa maisha yako, na yafungua kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni sasa aguse maisha yako na ukawe na afya njema. Wakati tunapoelekea mwisho wa ibada hii, lakini maombezi yatakuwa yakiendelea kwa sababu hii ni wiki ya uponyaji, ni wiki ya kuponywa. Yaani kitakachokuwa kikiendelea wiki nzima hii ni kuponywa na kufunguliwa magonjwa. Hivyo wakati unatusikiliza au uko mbali, hakikisha unahudhuria au unajiunganisha na ibada hizi, na kama uko mazingira jirani kwamba unaweza ukafika, hakikisha unafika na maisha yako hayatabakia kwa